Yake. Umesikia? Alafu akakuja kujianika hapa kujifanya ati anafanya damage control. He was the scammer. He is the scammer. Yeye ndiye alitoa uchi ya bibi yake na alitolea mwanamke alikuwa na nyonga naye Base TV. Kwani ni uongo? Ni kesho? Si alikuwa na nyonga na Base TV. Base TV akaanza kumthreaten na blackmail. Collo akakimbia kuambia bibi yake aende akaseme nini? Aende akajianike huko akubali, because that was what was happening. Mnapima watu kichwa kwa nini?
So Diana, you are trying to say Collo alianza na Base TV before hizi scandals za huyu bibi yake.
Oh yes. Na pia mwanamke mwingine pia. That's what happened.
Eh?
So what he did, alikimbilia kuja kumwaga chai because wale walisha, unajua ukinyonga na mtu na we ni bwana ya mtu, unaweza kuwa excited wewe ukiwa na bibi yako, mnaweza kuwa mko na uchi, picha zenu za uchi kati yenu with your wife because you are the wife. So what happened in the moment of excitement, Collo wakiwa wananyonga na ule mwanamke akapatia ule mwanamke picha za bibi yake, because sometimes you add spice in the kunyonga thing.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
By after, because mi pia ni Mjaluo na wale pia mja sasa ni nini? Like why is it nini mbana sisi Wajaluo?
Si ni njaa na kuto, si hata wewe uendi kazi, si unakaanga tu kwa gari ukipigia watu sauti kubwa.
Yeah, by the way, but naweza pata kazi. Nilipata ingine ya watchman but ikuenda through. Kuna ingine inaweza come pretty soon.
Hii watchman, mi najua vitu unafanya but ni sawa. Siku moja tu itakuja tu hapa tu. Hakuna shida.
Hakuna, but now let me tell you this. Mimi kujua vitu ninafanya ni ngumu sana. But anyway, tusonge mbele.
Collo aliendanga wapi ati kujua vitu unafanya ni ngumu?
Another thing, ndo huyu Collo hapa.
Koma.
Collo ndo huyu ako hapa hivi. Amepita hapa hivi.
Collo ako obsessed na Diana Rose. Lazima akitengeneza video anaweka Diana Rose kwa caption. Anafikiria mimi ni
By the way, nimesikia, oh, by the way, leo amesikia, nimesikia Moita taka matakataka, lakini Collo na Collo pia.
Ameita nani takataka? Hatuna uchi zetu kwa Telegram. Collo ni mtu alichukua uchi ya bibi yake. People don't want to say that truth. Hakukukuwa na scammer. Scammer ilikuwa ni Collo. Collo ndiye alitoa uchi ya bibi yake. Umesikia? Alafu akakuja kujianika hapa kujifanya ati anafanya damage control. He was the scammer. He is the scammer. Yeye ndiye alitoa uchi ya bibi yake na alitolea mwanamke alikuwa na nyonga naye Base TV. Kwani ni uongo? Ni kesho? Si alikuwa na nyonga na Base TV. Base TV akaanza kumthreaten na blackmail. Collo akakimbia kuambia bibi yake aende akaseme nini? Aende akajianike huko akubali, because that was what was happening. Mnapima watu kichwa kwa nini?
So Diana, you are trying to say Collo alianza na Base TV before hizi scandals za huyu bibi yake.
Oh yes. Na pia mwanamke mwingine pia. That's what happened.
Eh?
So what he did, alikimbilia kuja kumwaga chai because wale walisha, unajua ukinyonga na mtu na we ni bwana ya mtu, unaweza kuwa excited wewe ukiwa na bibi yako, mnaweza kuwa mko na uchi, picha zenu za uchi kati yenu with your wife because you are the wife. So what happened in the moment of excitement, Collo wakiwa wananyonga na ule mwanamke akapatia ule mwanamke picha za bibi yake, because sometimes you add spice in the kunyonga thing. Ati oh, bibi yangu, hebu angalia, anaweza kukuonesha hata bibi yangu vile yuko. That is what happened. So he sent the pictures za Liz. Hizo picha za Liz zilikuwa zao amongst them as a couple. Akazituma. Vile alituma ule akaanza kumblackmail ati atamwanika. So Collo akaamua kukuja kujianika. Unanielewa? That's what happened. Yeah. Na akaambia Liz, Liz, zile picha zako zenye ulikuwa umeshare na mimi, simu yangu mtu amechukua. Ndio ile story ya simu yake kupotea kwa Jennifer ilitokea. Kwani nyinyi hamshikanishi? That was all to make Liz be convinced that simu ilifanya nini?
Mimi kuna vitu.
Ilipotea na nudes za Liz ziko kwa hiyo simu. So Liz akakubali kukuja kusema Ya kwamba alinyonga na that man. That's why you'll never see the face of the scammer. You'll never see it. Yes. Utawaiona? Utawaiona hiyo face ya scammer.
Mimi penye nilikuja kupata ukweli about all these things ni kwa hizo story za mapolisi nini nini. Nilikuja nika find out so many things. Nilishangaa paka nikajinyamazia mwenyewe. And ask yourself why I was never summoned.
That's why nimekwambia hapa kwa platform kuna watu wenye hawana akili. Yeye asema sisi ni matakataka, yeye ndio takataka, anatuma picha ya bibi yake kwa mwanamke mwenye ananyonga naye. Shame on you.
Tek.
That's what happened.
Otek, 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 otek.
Nani tena sijamuona? Ndio ni oh. Nani tena simuonangi siku hizi?
Chicha.
I don't hata huyo hata sidhani hata akikufa nitajua.
Chicha naye yuko.
It won't even
Diana, kifo, kifo weka kando.
Those are people that don't matter to me.
But now, wewe unasema sijui Diana kwa birthday ya Meru Pretty, wewe pia sometimes unajicontradict. I don't know, wewe ujicontradict sometimes. Kwa birthday ya Meru Pretty, Bosskhan alikuinvite pale, ulikuwa kwa guest. Mpaka ukasema thank you, ukasema with a very soothing voice. Oh, thank you Bosskhan. So that was showing that munaelewana. So wewe unasema sijui wezi sijui nini nini, na pale naona the tone nini nini, and I'm like, I
No, let me tell you, that was Meru Pretty's birthday. I'm a respectful woman. I cannot go and bring issues on somebody's birthday. Why would I do that? That was Meru Pretty.
no, but hata kunyamaza, but
That was Meru Pretty's birthday. Why would I make it about me? That was her birthday.
you acknowledged that he welcomed you there. He gave you the mic to speak.
So what did you want? What did you want me to do?
No, but nasema tu ushamsamea, but you don't want to say it.
Alinipatia mic akataja jina yangu nikamwambia thank you. Ulitaka nifanye nini tena?
Because most of the times wewe unyamaza kwa watu wenye usikilizani now, you don't even respond to them ukiwa kwa platform.
But that was Meru Pretty's birthday. There was no need for me to bring in an issue. It wasn't about me. That was her birthday. It needed to be free from anything. That was her birthday.
Ni birthday ya Bosskhan 28th of December. Unaweza vaa badge yake?
Sijawahi kuvaa badge ya birthday kwa hii TikTok tangu nizaliwe, sijawahi.
Will you appear in his platform time ya birthday yake?
No.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa hata akikuinvite.
I've said no. Yeah.
Okay. You and Ati, can you make up? Mkwe
Kwani me and that we were lovers that we need to make up?
mnaweza sameana?
Tunasameana nini? Kulikuwa na nini?
Si of late nasikia mnacharazana na Ati.
Mimi huwa nacharaza Ati ama Ati ndiye ako obsessed. Unajua Ati asiponicharaza hakuna mtu anaweza kumwatch. Do you know Ati asipotaja jina ya Diana hakuna mtu anaweza kumwatch. Nobody. Ati asiponitaja jina, akifungua platform sahi platform yake, akifungua atakuwa yeye na ghost ya watu wao wenye walishakufa. There is nobody. Ati hana mtu yoyote mwenye anakuja kwa platform yake. So she has to mention me. Akiita tu Diana Rose, bas watu watakuja kumuona. Without me, Ati is irrelevant in this platform, so she has to mention me. How many times do I mention Ati on my life? Barely. I don't talk about her. She talks about me all the time. She's not okay. Nani anaandika story? Nani anaandika Samir kwa comment section?
Sasa na by the way,
Uliza tu, uliza tu.
now but hiyo story ya Samir, it happens that mimba ya Nabenta ni yake, is it true? Ama mwenye mimba ndo anajua?
Sijui, sikuwa wakidinyana.
Ama mwenye mimba ndo anajua.
Sikuwa wakidinyana, so sijui.
But ile kesi ya Samir ilienda aje? Was it true like hiyo kesi yake huko?
Kesi ya Samir ilifungwa ikatupiliwa nje. Si unaona iko hata alienda akatoa mpaka rekodi yake. It's no longer there. Yep.
Ilifungwa for lack of evidence ama sufficient evidence?
I don't know. Simuulize kina Mintotos wenye walikuwa kipaumbele.
Aki mitoto zalikujangi platform na kierere. Hey, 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 hey.
Akuna kierere kasichana kajinga,
Mitoto zalikuja hii platform na kierere. Hey!
mjinga sana.
Unajua kuna beshte ya Babu Owino anajua Mitoto is a very good friend of mine. Nilikuwa naye hata last week.
Na ni mfupi kama Likobe.
Najua jina Mitoto yote. Niko hata na picha Mitotos. Hey, Mitotos.
Ni mfupi kama Likobe.
Hey. Mitoto za CIA ni za ku CIA anaweza kuwa ex boyfriend wake. FBI director US anaweza kuwa hata sijui chali ya beshte yake. Hey, hey, Mitotos.
Huyo ni female version ya Peter Kioi.
Hey, kanyaga.
Alafu ananga akili na yeye ujikaza kwa ma platform ati anasema kizungu, mi uchekanga. Ati oh, kuna siku eti alikuwa sasa ati passionate anasema ati anatetea anaongelelea story yangu mimi.
Hey, BM mambo.
Like she's getting involved in issues that have nothing to do with her. Just a sick woman. Na kutweng. Wanawake wenye wanajaribu kutweng hapa kwa platform na kuambia watu kizungu, they are very needy. Hiyo ndio hiyo type yake. Unasoma nini ko?
Jana umeunda eyebrows sama?
We koma huko, acha kuniangalia hivyo. I don't like that. Like kuunda kwangu eyebrows.
Asina kuadmire.
No, don't admire me. I said I do not like broke men admiring me. It puts me in a very bad place.
No, but we are wonderfully and fearfully made in the image of.
No, but you don't have money. I don't like that. It makes me uncomfortable because poverty should not admire me.
No, but
I don't want to be admired by poverty.
if I tell you, come on, if I tell you that you are beautiful, you are good looking, you just need to acknowledge and say thank you.
No. Mm-mm. You are poor. I don't take it kindly. I did spend poverty. Spend poverty at all. Spend poverty. Mm. Broke men. The broke men, when you know something about broke men, when they start admiring you, it spoils everything about what you desire to do. I do not welcome compliments from broke men.
You are rich yourself?
Oh, yes, I am. That's why I can identify you're broke. Mm. Mm.
Okay.
Mm-hmm. Yeah. Yeah, ni hivyo hivyo. So nimekuuliza next unaenda kulima kwa nani? Ni nani sahii unakula kwa TikTok?
We, sahi kumekauka Diana.
Mm.
Kumekauka.
Mumechanga ngapi huyo mtoto?
Mi nimemchangia ambulance na I'd already pia given her 15,000 previously.
Mm.
But taendelea kuona kama I can talk to few people to raise some funds for her.
That's good. Kwani how much do they need?
We are looking to see, mi na Mwakio tunatafuta 500,000, mi 250, Mwakio 250.
Oh, mko na Mwakio. Niliwaona na Mwakio.
Yeah, tuko na Mwakio.
Mm. Mm.
But hey, Diana, kuna story tunasikia hapa hivi. Watu wanatuleta hii story comment section.
Eh,
I don't feel like asking it, but it involves a personal life, and people are saying that watu wanasema ati you are pregnant, sijui nini nini.
ask, just ask. Uliza.
Were you pregnant at some point or are you pregnant? Like, I don't know. I've been
I was pregnant at some point, but I had to terminate it.
also you,
Mm. Yeah, for health reasons. I had to because I couldn't carry it to term. Mm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. It happens.
How many months?
It's normal. No, I choose not to talk about it.
Okay.
Mm.
The person who gave you the pregnancy was present during that time, like,
Why do you think you have that authority? Like you're getting too comfortable.
no, that's why I said, that's why, I prepared you for this, and I said, like, I feel like I don't need to, but you encouraged me to go ahead and ask. You see, yeah.
No, I'm not offended. I'm just answering you. Like I feel like there's some parts of my life that I really think that I don't need to.
No, and that's why I saw this and I said I don't feel like answering, but you gave me that psych to go and do.
No, like you, no, you asking me that question about that person being present. That's so weird. I don't.
No, guys, abortion is not a crime when there are some health reasons and nini hapo, so it's not a crime, but we nini tu hiyo ndo ni crime.
Oh, watu wako wanadai ni abortion.
Yeah.
Wanalia ni abortion. Na kwani kama ni abortion iko shida? Abortion inaweza fanya ni mwili yangu. It's my body. I choose to do whatever I can. I can abort even 20 times. It's my body. Yeah, I am pro-abortion. Yeah.
Mwenye alikupea mimba ni mzungu ama Mwafrika?
None of your business.
Because you said there's a time you said you don't fancy black men. Walikukosea nini? So Diana, sisi wanaume wa Afrika tulikukoseanga nini?
Don't, unajua na realize every day you don't know me, which is so funny.
Anyway, pole.
Apology, yeah? Kuna mtu wangu hapa anasema Diana,
No, umesema amesema? Amesema?
changing the topic from the 500K they want to raise. I don't know much about the 500K they are raising. He has just said,
No, let me tell you, a lot of people, and Diana, me, as long as I'm doing, me, nimejifunza kusurvive kwa hii platform na kwa hizi trolls. As long as I know what I'm doing is right, hata kama nakuja kusaidia mtu, pita tu.
hey, hao watu wangu guys, ebu tapuru, kuna kitu nataka kufanya.
Hata kama nasaidia mtu, hata kama nasaidia,
Ebu tapuru alafu mtume.
hata kama nasaidia mtu, wewe sema.
Too many at me guys, too many at me. Too many at me guys.
Ebu Diana, kuna kitu Diana anataka kukusurprise hapa, kuja. Unataka nini?
Mama ya kufuli.
Unasema nikubuyie food. Oh, hujakula.
Naenda kula na watoto watatu maziwa, leo sijafulia mtu.
Unataka unafuanga ili upate food.
But hata unaweza nibuyia saki pesa.
Utaki pesa. Unataka nikubuyie food.
Ndio.
Haya, Diana, unajua udem? Unajua udem Diana? Does it ring a bell?
Ebu ni muone anakaa famili, ebu ni muone. Ni nani?
Unajua Obidan?
Unaendelea jamaa hii nisaidie.
Ni nani?
Ukumbuke ule dem mwenye Obidan alikuwa anafanya naye mboka.
Anaitwa Joy.
Oh.
Acha ni nini?
Na wewe umemtoa wapi jamani?
Ndio mimi nashangaa amekuja tu hapa hivi kuniomba anataka food.
Hey, Don King. Ama ulikuwa na yeye tu hapo nyuma ya gari alafu ukamfungulia talk.
I knew that was gonna come from you. I knew that was gonna come from you. Wanasema nimekuwa na wewe hapa hivi.
Umemtumia text ukamwambia kuja haraka, kuja hapa haraka haraka, si ndio? So weird. Oh my goodness.
Wewe, mimi sina do, naweza tu kupatia shilingi 100 tu, unaenda ujisaidie nayo. Sawa. Haya, sawa.
That's good. Thank you, Don. Mimi simjui. Unacheka nini? Oh, unacheka juu unajua kitu umefanya.
Yani nilijua. No, nilijua utapull your stand. I saw it coming. Hata nilikuwa nakutinga nasema wacha tu niite udem alafu nisikie kitu umesema.
But those ones don't work with me. Like you thought you were going to put me in a cage ati sasa ati sijui ati nimsaidie. Those ones
Diana, sasa we Mrs. Mi hata singeweza kuambia tusaidie udem. Because ningejua ungefanya hivyo.
No, but like what were you trying to do? Ulikuwa unataka kufanya nini?
But we mbona unasema ati nimepanga naye na udem amenipata amekuja.
No, but that's so weird. Like why would you do that?
This girl, listen, there are so many people have parked here. She anatembea akiombaomba watu pesa nini. So kuja ndo nikasema hii sura si ni ile ya Obidan.
Oh, mi hata simjui.
Yeah.
Imagine simjui. Ati Obidan did a bad. Obidan alimfanyia nini?
Obidan alifanya mboka naye. Yaani nipatie udem sapa yangu. Gosh. Obidan alifanya mboka naye.
Oh my God, I don't know. That's so weird.
Obidan alispend an entire week or 2 weeks. Watu wanamchangia Obidan anatembea na gari, watu wanamchangia pesa ya gari, ana hire every day. Obidan anaenda naye kununua TV, wanaenda beach, wanaenda sijui matanga ya kwao, sijui wanaenda shopping, wanaunda nyumba, sijui nini like
Oh, during Rachel's funeral, you don't remember? Guys, I don't remember. I don't.
Yeah, during that. Hamulikuwa
Matanga ya Beryl Odinga. My dear, hiyo ni matanga ya watu wako na pesa, my dear, sina biashara ya kuiongelelea. I have no relationship with Beryl Odinga. The person that I knew was Raila Odinga. So Beryl Odinga kama amekufa, rest in peace Beryl. May your family find peace. I don't know her. Namjua tu kwa kumwona kwa picha na kusikia stori zake, but hakuna mahali ameniguza as a person, so.
We all knew Raila Odinga. Raila Odinga alikujua in person.
Oh yes.
Oh.
Yeah. My uncle Oruo Jode was Raila Odinga's neighbor. What do you mean? Yes.
Okay. Sawa sawa, nimeuliza tu.
Na waka, unajua anajua familia yetu. Unajua my uncle Ochieng Ojode ndio alinyongwa kwa kuu ya 82. Yes, so familia yetu tunajulikana na hao watu vizuri.
Moja hata mimi pia, hata mimi ananijua in person. Alikuwa ananijua in person.
That's good. Raila knew a lot of people.
Yeah. My grandfather was a very good friend to their dad. Alikuwa ana facilitate baba yake during those days. Yeah.
Yes, Le Padre. Very true. The Kenyan Air Force soldier, yeah. That was my uncle. Ndugu ya babangu. Ehe, usituone tu hivi Don King. Some of us come from families, politics. Tuko na history.
Hata pia msinione hivi, familia yetu pia iko na very good history politics.
Well, by the way, election ya Homa Bay iko aje? What's going on?
Na ile election obey ni noma, ile kwanza Kasipul. Naona kama ODM inaweza baki.
But ODM itashinda. Sad. Ni ngumu. That's the honor they will give Raila Odinga, the last one.
Oh, sympathy votes by the way. Yeah, true, yeah. But if Raila was around, ODM ingebaki.
Si rahisi. Si rahisi. Kasipul Kabondo ni kumoto. Otete will come close second. Yeah, he is no nani Aroko. The people in Homa Bay, Kasipul are going to vote for is going to vote for ODM because just because they want to give Raila Odinga his last honor. That's why. But ODM yenyewe nayo iko dead. Hiyo imeisha. It's dead. Guy, nimeona video ya Mkenya akinyongwa kwa taxi. Muliona? Umeona huyo huko Dubai?
Yeah, sorry.
Guy, ndio maana watu wanafaa kujifundisha self defense tactics.
So Diana, ukikuwa gari ukinyonga, wewe unaweza fanya self defense tactics gani na hata una nguvu?
Ukinyongwa, mtu akikuweka, wacha nikwambie, there is a way you can tackle a man akikuwekea mkono hivi nyuma. You have to know how to tackle because listen, saa ile mtu amekunyonga mkono zako ziko free. You need to find the strength that you can, not to remove the hand but to pick something na unamdunga nayo kitu. Wacha nikwambie, first thing instinct, ukipata kitu, biro, whatever, have that in your car, dunga macho immediately. That's the first thing you need to do. Yes. Mtu akikushika shingo, you need to aim macho. Unasikia? Macho yake, unafaa kutafuta macho yake. Unaingiza, unadunga hiyo kalamu mpaka ndani. You are supposed to be looking to kill this person because we pia anakuua. Don't even nini. Don't like that's the, yeah, screwdriver. Always have a screwdriver hapo mbele ya gari yako. Screwdriver ikuwe hapo mbele and you use all your strength. Wacha nikwambie. That's what you do. Hivyo ndo vile unafaa unatumia vitu kama pepper spray, vitu kama hizo unakwanga nazo kwa gari. Hizo ni vitu lazima ukuwe nazo. Unasikia? Hata kisu tembeanga nayo kwa gari. Hizo vitu mimi sikosangi vitu kama hizo, niko nazo. Kata mkono, hiyo mkono yake hivi unakata immediately, very hard. Slice it with all your strength, akufe haraka.
Don't be afraid kumaliza mtu.
Yaani Diana una demonstrate without mercy like
Oh yeah, don't be afraid. Usiogope kuua mtu mwenye anakuletea kifo because alikuwa ananyonga huyo kijana angemuua. That guy was just there at mikono zake papa papa because the guy was giving unaona anamnyonga, anamwachilia pia kidogo. Hiyo wakati amekuachilia ndo unachukua nguvu zako zote, angemuua. Unachukua kama ni screwdriver, unalinga tu hapa ndani ya macho, unaingiza inapita mpaka huko nyuma. That's what you're supposed to do. Like you are attacking to kill. That's the goal. Kuua. Na make sure unamuua. That's how it's supposed to be. Don't joke, bwana. Self-defense is very important and a lot of women need to take self-defense classes. Usikae tu hapo ati una nini tu. Make sure uko na self-defense kabisa. Ukuwe nayo. Huyu jamaa alikuwa hata mpaka hakujua kitu ya kufanya. Huyu jamaa mpaka anakata strength, anasimama huko nyuma, anakuja tena kumshikilia na mkono mbili. Hey, no. Mimi huyo ningemmaliza. Hata hiyo time yenye alikuja tena nishatoka kwa gari.
Wewe umalize mtu wewe.
Live live mimi.
Unatoa nguvu wapi?
No, Don King kwanza sahi. Sahi mi naruka kama dede. Wacha tu nikwambie, mimi naruka sahi, naweza ruka from this point mpaka pale hutawezi amini.
Ah, wacha.
Kick moja pekee yenye ninapiga sahi.
Wewe.
Oh, wacha utaniona siku moja nikiwa kwa gym utaamini. Nitaenda gym siku moja nikuite. Napiga teke yenye na fly huko juu mpaka mi mwenyewe na fly hivi up there. I'm telling you. Ai, huyo kwanza unaona vile alishaachana na yeye na akakuja hivi mbele. Mi ndio sasa naingia pale hivyo nyuma hivi nikiwa na belt yangu na mnyonga mpaka nakufa. Na mkono tu moja hivi navuruta hiyo belt hivi mpaka anakufa. Hapo hivyo kwa kiti. Ile kiti ya nyuma hivi ndio inashikisha shingo yake na navuruta kamba hivi nikikanyaga hiyo kiti basi.
Ai. Wewe ufanye hizo vitu zote unasema wewe.
Yeah, mpaka yes, mpaka akufe. That's what I'll do. Hakuna kucheza. Mtu ambaye anakuja kumaliza maisha yako, don't negotiate with them. Usicheze nao. That guy, huyo jamaa angeua huyo mtu.
Diana, how tall are you? How tall are you, Diana?
Me, why? Kwenda huko. Tangu niuliza personal questions. Shame on.
No, si ndio vitu una nini paka unafanya, so nataka kujua like
Mimi naweza saa hii naweza kukurukia mpaka ushangae.
kiki yako unaweza fika wapi?
Exactly, Atieno. The moment huyu jamaa alichange position kwa seats, huyo mtu angekuwa rada. Yeah, mi niliona ni kama alizembea kidogo. Huyo unaona saa ile alikuwa pale ati anamwachilia mkono moja, sijui hivi. Hiyo mkono yenye aliachilia screwdriver kwa macho, chum direct. Usha immobilize saa hiyo. Mpaka yani unapitisha screwdriver inaingia hapa immediately. Software kichwa.
Screwdriver tena. Oh my goodness. Wait, which movies are you watching?
Right inside. There is no movie. Those are self-defense tactics. Unajifundisha tu. Unasikia?
Diana, kama una watch ma vampires.
No, mimi by the way, I don't like horror movies by the way, spending. Yeah, exactly. Soloana kukuwa nazo. Huo ni mtu wa hii hapana.
But by the way, Diana, are you a movie person? Like, are you a movie person?
Oh yes, I'm a big movie person. I love action movies.
Oh, God. Oh, good.
Mimi, I'm big movies. Kwanza action movies. I'm big on that. But I don't watch horror movies. Movies. I'm not big on horror.
Action. Sasa kama wewe ni demu na watch action movies dan that hiyo ni tomboy.
I am an action movies person. I don't watch horror movies. I watch action movies. Kwanza napendanga hata zile za kitambo, zile Marambo 1, 2, 3, 4. Basi hizo nazipenda sana. Yeah, I love anything action. That's my thing. Aya, ebu nataka kukanyaga mtu hapa. Ebu nisonge. Umemaliza?
Bye, Diana. It was a pleasure having you.
Yeah, sure.
Bye. Abuju buju, Diana. Bye.
Stop getting comfortable with me.
Abuju buju.
Acha kuwa comfortable na mimi. Kwenda kabisa. Ala, nasi tumeongea sana. Nilikuwa nawaishia wimbo za Christmas. Habari zenu? How is everybody? Anyway, si tumeongea kila kitu. Kuna kitu sana si imeisha. Ehe.
Thanksgiving. It's time when we are all thankful for everything and things that have happened in our lives, whatever. Thank you. Thank you so much for all of you. Mimi, I want to just celebrate and be happy with the people that have walked with me this far. Unajua, tumefika mpaka hapa. So this far we have come and I'm grateful. I'm very, very grateful. Nasikia. So thank you. And to, I don't know who this is. I'm going to spend like maybe 20 minutes hapa because I just want to say something very small. Omuhana, asante, asante, asante sana Omuhana. Who is this mwenye ana request? Wacha tumsikie ni nani.
Sema kwa comment anataka kukusalimia, wacha tumpe mic akusalimie.
Oh, okay. Hi. Oh, mwenye anataka kunisalimia pande, mwenye anataka kunisalimia pande.
Yeah, that is what she has said. Thank you, Cindy.
There are boxes.
Thank you, Sylvia.
Those who want to say hi wakuje. Trainer, thank you. I appreciate you. Nataka kunisalimia wakuje.
Hi Dee.
Hello, what's up? How are you doing?
I'm doing good, and you?
I'm great.
I just want to say hi to you. It's a long time that I've been following you.
Oh, thank you. Thank you. I appreciate that. Thank you. Asante. Yeah. Happy Thanksgiving.
Asante.
Yeah. Thank you. So, yeah.
Okay. Okay.
Happy holidays.
Thank you so much.
Happy holidays. Aya. Who is this? Rehema. Habari yako? Unmute.
Poa sana Diana Rose, happy Thanksgiving. Nimefurahi mama, ni tumeongea na wewe.
Oh, thank you so much. How are you, Rehema? How are you doing?
May God bless you. I'm very fine. May God bless you and expand your territories, mama. For the advices tunakupata vizuri sana. Thank you, mama.
Thank you so much. Thank you. I appreciate that. Thank you so much. I appreciate you so much. Thank you so much. Happy holidays. Happy, happy holidays. Yeah. Wapi Myra?
Thank you, thank you.
Myra, thank you. How are you, Myra?
Hi, girl.
Hi, what's up? How are you doing?
I'm good. You look lovely.
Thank you. I appreciate that. You sound lovely too.
Oh, thank you. I just wanted to wish you a happy holiday.
Thank you. Danke, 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 Sean. Thank you so much. Thank you.
Bye bye, and we love you so much.
Thank you. Nakupenda pia. Love you too. Thank you. I'll follow you back. Thank you. Aya, Ish. How are you, Ish?
Hey Dee, I'm good.
Yeah.
What a privilege to be here. Nimefurahi sana like mi hupenda kukufuatilia kwa sababu of your opinion zako kulingana na vitu yenye watu wengi hawapendi kusikia. That's why I love you so much and happy holidays.
Oh, thank you so much. Happy, happy holidays. I'm going to follow you. Happy holidays to you. I appreciate that so much. Thank you. Thank you. Aya, Kajuju, hi. How are you? Too many requests. Mambo.
I'm fine, thank you. Poa sana, ukoaje?
Niko poa sana. Wacha niko follow. I'm good. And you? How are you doing?
I'm doing well and I'm happy to be here. Thank you so much for the whole year venye umekuwa ukituongelesha us like ladies, venye umekuwa ukitupea advices. I always follow you and kungekuwa sio venye unaongeanga, I think ningekuwa somewhere else mali siko sahi. I thank you so much. Kuna mtu hata alininikname akaniambia akikuona live ananiambianga mama yako ameingia live. Cause namwambianga I always follow your advice.
Chekesha. Thank you. Thank you.
So I'm happy to be here. Happy holiday and I love you so much.
Oh, thank you so much. I love you too. Love you right back. Thank you, Kajuju. Thank you so much. I appreciate that. Thank you for your kind words. Thank you. Aya, tuko na Florestella. Florestella, habari yako?
Nzuri sana Diana, how are you?
I'm fine, thank you. Let me follow you. How are you doing?
I'm good, Diana. I've been following you since forever and I'm glad leo nimepata chance ya kukuongelesha. Wa, it's like a dream come true. I'm so happy.
Oh, you're welcome. What happened? Mbona hukuwahi pata chance ya kuniongelesha?
Yeah, you inspire.
What happened?
I don't know, sijui ni maybe when I want to talk to you, tuko the guest is iko na watu wengi, but me, I never give up. Me and my sister heri tulale tukikusikiza.
But I've seen your face. I've seen your face on my live so many times.
Exactly. Me and my sister are your number one followers. We love you na tunakufollow tu sana. Hata sijui nimeshare na yeye live because it's just amazing, amazing. We listen to you. Sahii niko Kenya na watoto wangu wanajua Diana Rose. Hata wananisikia.
Chekesha.
Wanajua Diana Rose, you always remind me of my other sister. So kwa ni blessing too. In fact, now that I'm talking to you, and I record too.
Ah, koma, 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 koma. You're always welcome. Thank you so much. Thank you so much. It's so good.
You're so welcome.
Yeah.
Asante.
Happy.
Hi, Diana Rose.
Hey, what's up? How are you doing?
I'm doing good. Oh, nasikia kama sijui ni nini kuongea na wewe, it's a privilege. I'm so
Anataka kushukuru.
Habari ya jioni auntie na Her Majesty, habari ya leo.
Nzuri.
Nzuri sana. Jana nilimwona Auntie Mwakio mahali alikuwa anasaidia Sheila, nikamfollow. So nilikuwa nimesema nitakuja hapa kwake tu, yani unajua sometimes unapenda tu mtu hivyo, nikamsalimia akanirespond poa, nikasema huyu nitamfollow. Sasa leo vile nimeona amefungua live nikakuja. Aki Mungu, yani mi I cannot imagine people with high level.
Auntie wananiita Pretty Vishi huku.
Tiffy,
I don't know what set book you did, I don't
have blessed me aki.
Watu wako wananiita.
Hata saa zile unachamba watu, I like the way wewe uchamba watu na class. So wewe anasema ikiwa Diana iko chini, no, no, I like your mchambo, I like your everything. Nakwambia nakupenda. Say bellissima. More, more black totally.
Oh, oh, thank you so much.
Bye bye.
Thank you so much.
Happy holiday.
Yeah. Happy holidays, Belinda. I followed you. Happy holidays.
Thank you.
Thank you so much.
Okay, thank
I appreciate the kind words. Thank you.
you. We love you, dear. Bye bye.
I love you too. Like right back.
Hi, Dee.
Hey, hey, what's up, Yaz? What's up, Mambo?
Hi, I've been following you for so long. Maybe you've seen me just liking your videos. I just love everything about you. You're very, very real. And I'm glad that I've talked to you today. I'm a bit shaking because you've made us really, really appreciate ourselves as women, love ourselves, love our bodies, and much respect.
Mm.
Despite the hate, we love you. And good holidays, happy holidays.
Thank you, Yaz. Thank you, Yaz. Thank you so much.
Okay.
I appreciate you so much.
Yeah.
And have a happy holiday. Where are you?
And happy holidays.
You're in Kenya?
I'm in Germany, in Berlin.
Oh, nice.
No, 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 I'm in Germany.
Nice. So we had someone in Italy, then now Germany.
Yeah.
Thank you. I think Nani was from in the US. Thank you. I appreciate that. Thank you so much.
Okay. Much love, much love.
Yeah, thank you. Awar Liz, wachane.
Bye bye.
Poa. Awar Liz, mambo.
Hi,
Hi, how are you doing?
I'm very well, thank you. How are you?
I am great. Sema.
Aki, okay, happy holidays, whatever you guys are celebrating there in the States. Wacha nikwambie, na kuogopanga.
Mm-hmm.
You know, I sent this request nikijiambia acha tu nijaribu juu nakuanga mkali. But for the fact, I really, really, really admire your courage, how you address issues, whether 100 people are fighting against you, you're always there to stand on your feet. And I have never even seen you run away from any battle, regardless of their status, regardless of their sex, regardless of what they have above you or below. And that is something I have really admired. Unajua hata nikipanda hapa, I have never followed you. And then nimepanda hapa, the first thing naona umenifollow, I feel like, oh my God, this is great. And I am so happy. And continue the way you are. In as much as there are so many battles online, There are people that learn because we learn from your courage. Even though sometimes you may not be right all the time, you may as well also not be wrong most of the time. We learn to stand for ourselves. And thank you so much for today's opportunity.
That's it. And that's it. That is the spirit.
Thank you. Thank you so much.
That's the spirit. Thank you, thank you, thank you. Ah, ah, usiepe. Wacha nikupatie kawimbo kadogo hivi. Ala, nakupenda. Ane, na Worlis nyakanye.
Erokamano, an Nyanya Kach Kandaria.
Bas, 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 bas. Nakupenda pia. Thank you. Happy holidays. Happy holidays. Happy holidays.
I love you.
Me, I just want to enjoy.
Thank you.
I want to enjoy my time today with my followers. Thank you so much. Thank you.
Thank you. Have yourself a lovely day.
Aya. Aya.
Okay.
Wambo, fungua, fungua, fungua mic. Fungua mic, Wambo. Sasa ni nini? Ehe. Hi, Wambo.
Hi Dee. Uko poa?
Hey, how are you doing? Ehe, niko poa.
I'm doing good. Sasa mi ndasema nini?
Sema.
Nimetuma request nikajipata juu.
Eh, si umeletwa juju, umetuma request.
Mi sina kitu ya kukuambia, nilikuambia mimi hata kukuita hiyo jina ni ngumu cause you're my mom.
Niambie sasa.
I'm always following you. I'm always following you.
Oh, thank you. Thank you, thank you, thank
Alafu kitu ingine nikuulize,
you.
don't take me wrongly, I'm only asking. Niulize, nimekuanga hapa all along, all along, all along I've been here. Niulize sasa juu kampeni ya hii kampeni ya GBV iliisha. Am I allowed kuweka hii badge ya Team Bipolar?
Oh yes, it's an awareness campaign. Go ahead, do it. Put it. It's on my profile. Unaweza weka.
Thank you.
Yeah. I can even send you a picture.
Thank you, thank you.
Yeah. You are allowed to.
Please do.
Aya, thank you.
Thank you so much.
Wambo, uko Nairobi ama?
Ah ah. Di yaki nilikutext kitambo na nangoja bado ukubali message yangu.
Ai, wewe niambie uko wapi? Si unajua tunafanya dedication hapa, koma. Ehe.
Dedication.
Eh, uko wapi?
Mi niko girl.
Okay, sawa, no problem. Haya, nikupatie kawimbo kako hapa. Eh. Ah, sio ni yako because I know you sound like a very young girl, so hiyo ni yako. Sawa sawa. Thank you. Happy holidays, Wambo. Haya, tunaenda kwa
Thank you, thank you, thank you so much and I love you so much.
And me, I love you back too. Thank you so much. Tunaenda kwa mwenye ako kando ya Makena. Ni nani? I only see WI. Kando ya Makena ni nani?
Ah, ni Winnie.
Oh, Winnie, mambo, how are you doing?
Poa sana. Sasa di
Poa, sema.
ni kama naota. I was just trying.
Oh, what's up?
Yeah, nasikia vizuri. Anyways, I've been seeing your posts na zinani sometimes kama umekasirika ama mtu amekukosea and then your whatever inakuja kwa FYP, nikisikiza I just feel so like you don't have to respond to some things, just let things be. Be kind and trust in God.
That's nice. Thank you.
Happy holidays and keep doing whatever you're doing. You're motivating us small girls, not really small, but you're doing good.
Yeah.
Thank you.
Oh, you're very welcome. Happy holidays to you. Thank you so much for coming.
Okay, bye.
Nimekufollow.
Nakusalimia kutoka Albania.
Oh, nice. Oh, cheki, cheki, cheki. Oh my God, that's nice. I did not.
Okay, so I'll be keeping in touch.
That's nice. Thank you. I followed you.
Bye. Thank you.
Thank you. Haya, haya. We are going to the next person that's ako chini ya Winnie. Ni mwenye jina yake inaanza na CA. Ni nani?
Capricorn. Hi Diana.
Hi, what's up? How are you doing?
Poa sana. Hi Brighton, Paula Makena, Nyambu, Product.
Niko poa Capricorn. We are good.
Okay, since tuko ni leo ni positive energy.
Yes.
Me, I knew Diana. Diana, I knew you from KTN. That interview yenye ilikuwa KTN kitambo. That is the first time I heard the name Diana Rose kwa ile interview. And Unfortunately, we share something in common. I've experienced GBV. I'm a survivor and a champion of GBV. I've survived GBV and SGBV at the same time.
Oh, nice.
Yeah, so like your resilience, you're one person. Like negativity doesn't define you, and it's like when the day your mom gave birth to you, ni kama uliongezewa confidence kilo ka 20, 'cause nothing, hakuna kitu sijaiona anywhere umepigwa vita, and you always chill and react later. You don't just react, you react with wisdom. You just one soul that I think so many young girls admire and wish to be like you. Like you have so much energy and wisdom. Like most TikTokers, to be honest, most TikTokers, especially women when you're hapa online, you're like among the few people women look up to on this platform, to be honest.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Yeah. So tuko hapa tunakuanga team tappers, so it's like a dream come true kuko hapa juu.
Thank you. Karibu, karibu. Where are you guys following from? Where are you? Uko wapi?
Mi niko Nairobi, I'm in Nairobi, Nairobi.
Oh, nice. Nice, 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 nice.
Yeah. Na Brighton tumetoana mbali, tulijuana na Brighton kitambo, way back pia.
That's good. Yeah. We, koma. Brighton ako hapa juu.
Yeah.
We. Eh? Mlitoana wapi?
Thank you, Capricorn. Thank you.
Hapa tu online, eh? Hapa online when TikTok started.
Oh.
See, it's not personal, like in person. No, no, no. Hapa online. We used to share platform.
Oh.
Yeah, kitambo. Yeah.
Mm. That's good.
No way, but just see though, it's not personal, guys. Point of correction. Like tumejuana hapa online and iishe.
Of course we are just playing with you. Achana, achana, achana na
No, kuna mtu anani.
wewe, wacha nikudedicatie song wewe, we ni msichana wa Nairobi.
Sawa.
Ah ah.
I think you fell in love too fast. African nights and a cool rush. And I remember you refused to kiss me. And now you're using my toothbrush. You say you think I talk too much. That I'm not your type and you don't like the hype. 'Cause your daddy is a preacher. Now you're wearing my t-shirt. And I don't want this night to end before you know I love you. I don't want this night to end before you know I need you. Na muda usiniishie nikwambie I love you. I don't want this night to end before you know I need you. So I'ma keep it short and sweet. DJ play the song on repeat. Odi odi dance to the beat. Hapo lipo kamata na feel so sweet. Hapo lipo kamata na feel so sweet. Short and sweet. DJ play the song on repeat. Odi odi dance to the beat. Hapo lipo kamata na feel so sweet. Hapo lipo kamata na feel so sweet.
Yeah. You wanna do the right thing, you find this too exciting. Your friends.
Bas, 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 bas. A product. Tunaenda kwa product alafu the thread ama guy thread. Sijui ni thread ama hii ni jina gani? A product mambo, a product.
Hi, Diana Rose.
Hey, what's up? I like your name.
The red.
Mm-hmm. How are you doing?
Thank you so much. Happy holiday.
Happy holidays to you.
Nimefurahi leo nimeongea na my role model.
Oh, that's nice.
It's such a coincidence, like today morning nilikuwa naongea na kasichana kangu kalimaliza form 4 juzi.
Mm-hmm.
So nilikuwa namwelekeza kidogo kidogo kwenye naelewa kuhusu life and kako TikTok. Nilikaambia watu wenye watafollow, and among the people nilikaambia search Diana Rose and follow her, and that's the kind of woman I want you to be. Juu hizi streets sio rahisi. I told her like watch videos kadhaa kadhaa, kakaniambia mom, so far nimewatch tatu, nitaendelea kuwatch.
Mm-hmm.
So I'm so happy like nimekuongelesha, like I'm so happy and I love you so much. I always follow you. Watu wenye huwa wanasema Diana ni mkali ni wenye labda wanakuangalia kwa umbali, but wakiku.
And we follow you, we love you, we follow your advice. Mimi nikikuona uko online ama nikiona ka video lazima nikimbie nisikie kunaenda aje. So thank you so much. Endelea kutuongelesha.
Asante sana. I appreciate that. Thank you.
Watching you from Saudi Arabia.
Oh, wewe unani watch from Saudi Arabia. Wewe sasa unajua wewe ni rika yangu. Wewe ni rika yangu sasa. Kama ni rika yangu, unajua mziki yetu. Koma. Mziki yetu tunajua. Lazima nikudedicatie kitu. Ah, la la la. Bas, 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 bas. Happy holidays, A product.
Asante sana Diana Rose. Kitu, kitu ya mwisho pole.
Thank you.
Leo umenipatia kitu ya kwenda nayo nyumbani ulipokuwa unaongea na The Don like venye amekucompliment ukasema you don't take compliments from broke people. Thank you so much. Hiyo nimepin.
Hey, thank you so much. Yeah, broke men bring nothing to you. Nothing. None whatsoever. Hakuna. So, ukiwa invite into your space unaleta shida kwako. So be aware. Thank you. Happy holidays, A product. Aya, thread. Huyu ni thread ama ni nani? Thread.
Thread of Hope. Nimefurahi sana kukua hapa. It's a dream come true.
Ehe. Sema.
Nimefurahi, like nimefurahi sana.
Eh.
Mi ni follow wako, ndio na kufollow. So, nimefurahi kuwa hapa hivi. And pia huwa una encourage, huwa unahimiza sana wamama na vile unakwanga mtetezi kwa single mothers, uko mtetezi kwa both married na single mothers. Kama mimi hapa hivi content zangu wanafanyanga juu ya, first of all nilikuwa nafanya za kuimba imba tu hapo na kuencourage young couples, lakini after kuona ile video yako ingine watu walikuwa na kutroll hapa hivi ati oh, usijui uliua bwana yako. Mi ama widow. And then from that my daughter akaniambia, "Mom, usianze ku create mambo na widows."
Oh.
Sasa mimi saizi mi wana create na kuongelesha, I give hope to young widows and even aged widows. So nimefurahi sana kukuwa hapa, Diana.
Oh my God, thank you so much. Thank you so much. Now, this is from me, a widow to another widow. Although I don't like us calling ourselves like that, but this is my dedication to you. Do not ever be afraid. Keep walking. You will be fine. You are a strong person. You are a victor. And I'm so proud of you that you are where you are today.
Thank you.
Yeah.
Thank you very much, Diana.
Holidays. Happy holidays. And pass my love to your daughter and your family. Happy holidays.
Thank you very much. Thank you.
Thank you. Haya, Mabona. Unmute. Tukimngojea. Believe. Mambo.
Hi, Diana.
Hey, what's up? Where are you saying hi from?
What's up? What's up? So, yeah, this is my pseudo account. This is the one that goes to the chai places, but I follow you with my main account.
That's okay.
So, yeah. So since day one, like when I first joined TikTok, it was just you. When you go live midnight, I'll wake up. I had a way of knowing when you go live. I have my niece. When you go live, she shares with me. So I just love your confidence.
That's funny.
You know, it is one thing being just confidence, but it's another thing when you express your confidence with grace. Like you do it so like beautiful. So I love watching you. I admire you. I love how you have, met a lot of people that don't know their rights, especially in the third world countries. The young girls, they're getting their confidence from you. So keep it up, Diana. Keep it up. You're doing a good job and never give up. I know you coming here 3 hours, you're not being paid by TikTok. So it's just stewardship. So keep it up na tunaendelea kukuombea. Not many.
And I'm like, yeah, like, what do you mean? Nikamwambia, these are the informations that we've been getting. When someone is trying to inquire about Sheila, the first question is, is he or she a TikToker?
Unaniuliza kama ametoka.
Unaelewa? Are these TikTokers devils? Unaelewa?
Mhm.
So nikamwambia tunataka kusaidia mtoto akuwe referred to Kijabe. You have refused to communicate to Kijabe. Kijabe amesema it is not the relatives. The relatives are not doctors to explain the condition of the child. Wajakuwa wakitreat mtoto. Ni nyinyi ndio mmekuwa mkitreat mtoto. Unaelewa? You need to communicate to Kijabe so that Kijabe can accept the patient wakijua amekuwa akitibiwa nini. Unaelewa? What is it that they need to progress with?
Mhm. Mhm.
Oh, the doctors you that was treating the child. So nikamwambia no, daktari, what you guys are doing is wrong. You are a medic and I know these things. Unaelewa? When it comes to referral is hospital to hospital. Unaelewa?
Mhm.
Akaniambia let me talk to Dr. Kalande then I call you back. Dr. Kalande akanicall. Anakata simu na Dr. Kalande ananicall. Whom did you say you are? Sijui nini. Sasa akaniexplainia situation ya mtoto in detail. Eh? Some of them I'm uncomfortable to talk about it here.
Mhm.
And I'm like, did you communicate to the parents hii maneno? So namwambia Kijabe wants you to communicate to them. Anasema he cannot communicate to Kijabe. So nimwambia, but you've been the one, you are the one that has been treating the child.
Why?
Why is it that you cannot communicate to the doctors the other side? Unasikia kitu anatuambia?
Eh.
It is not him that has decided for the child to be referred. It is the family. Unaelewa? Na wali decide kitambo.
Eh.
Unaelewa? There's nothing can do because your condition yenye mtoto ako nayo si ati huwezi tibu 1x.
Eh.
And I'm like, wait a minute. Nikamwambia, you can't tell me that hamwezi tibu annex na mtoto amekwanga ako hapo hivyo unattended to. You've not been around for the longest time. Unaelewa?
Eh.
You've not been around for the longest time. Did you even leave any doctor under you to take care of Sheila? Oh, now you're going into detailed information, sijui nini. I wish I can meet you and talk to you face to face. Nikamwambia I'm very far, daktari. Unaelewa? The most important thing is this child to get a quick medical attention at Kijabe.
Mm.
The only help that we want from you right now is you to communicate to the other hospital. Yes, you've written a referral note, but that is not enough. You need to communicate, to communicate.
Communicate.
Akakata simu, huyo med sup akanicall. Akasema, simu ulipata bed National Spine. In fact, alisema ati ingefaa discharge patient, family wampeleke upeke yao. Na mimi niliona wakina Sheila nikasema do not discharge the patient ati mnapeleka solo. Let it be a referral. Unaelewa?
Yes. Yes.
Sasa hiyo lawama itakuwa kwenyu, so alisha discharge.
In case of anything, wame discharge.
Unaelewa? No, niliwakataza wasi discharge.
Eh.
Wange discharge lawama ingekuwa kwa sasa hao ndo wangeshughulika venye wanapeleka patient.
Eh.
Unaelewa? Nyinyi ndio mwende mu explain.
Eh.
Nikamwambia no, let it be a hospital to hospital referral. Mmoja hospital to hospital referral paka nurse hospitali anaenda na patient. Yeye ndo anaenda ku hand over.
Mhm. Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Yeah. So baadaye tena wakakuwa wajanja, huo Mesup akaniambia confirm first kama Kijabe kuna neurosurgeon. Sasa mmoja pia mimi pia ni duanzi kidogo, nikasema mmoja mimi kusikia neurosurgeon najuanga ni ubongo. Unaelewa?
Mhm.
Nikasema kwani Sheila nihitaji kunini attention na neurosurgeon? Akaniambia stories za spine. Nikasema okay sawa. I called Kijabe. Mko na neurosurgeon? Wakakubali haraka. Yes, we have.
Wow.
Nikampigia tena. Baada anapeleka, oh sijui nini, nikasema doc, if this child is not going, if you people are not going to communicate to Kijabe, then we are pulling this story viral now.
Exactly.
No, yeah, no, don't talk like that.
Yes.
Tell the relative, because akaniambia I'm out for a meeting. Is the relative there? Nikasema yes. Ambia relative aende kwa secretary, akishaenda kwa secretary, tell the secretary to communicate to me. Nikasema sawa, how long will that take? Nikasema the moment amefika, akaniambia get the email address ya Kijabe. Nikamwambia why would I give you email address ya Kijabe? You people, kwani hamjai refer patient to Kijabe?
Na wao wanayo. Oh my God, these people.
Why would you ask me? Unaelewa? Nikamwambia why would you ask me but hamjai refer patient to Kijabe? Wako na contact za usi zote hata Aga Khan wapi? Oh, we normally do government to government. Nikamwambia hapana, that is a lie. You have contacts ya Kijabe kwa database yenyu, mko na email, get the email nini kwa hospitali. I'm not doing that. Tena nikacall mtu wangu Kijabe akisema wanawachezea, probably kuna vitu zingine wataki kuwa responsible nayo. Unaelewa?
Ah,
So nikakuwa advised make sure mtoto asitoke huko, atoke huko tu kama amekuwa referred. Unaelewa? So that kama kuna issue huko watafuatilia na annex.
nasikia.
Unaelewa?
Ehe.
So tumeorganize tena, I've called Dr. Kalande nikasema you have got no choice, you'll have to communicate to the other hospital.
Ndio sasa akaanza kuniambia hizi vitu za Sheila. Oh, niliambia wazazi hivi wako kwa comfortable na mimi. Oh, sijui you know they sijui kama naweza sema hapa ama sijui nini. Moja pia midomo yangu inakuanga kierere.
Ngoja sema, kwa sababu kama si kitu mbaya, just say, just put it public so that watu wajue.
Sio kitu. Oh, unajua I'd also talk to the parents. There's likelihood of this child not working again. And I'm like, we've talked to the parent many times. The mother has never told us something like that. Ule Brenda hajai tuambia kitu kama hiyo. Who are these parents that you talked to?
Yes.
Unaelewa? No, but you know these things are there. I talked to, nikaonyesha paka MRI nikasema, but daktari, what you needed to do is to have a sitting, because you to have a sitting with the parents of this child now that you are available. Why can't you even organize a meeting and sit with them down afresh? Even by the time mtoto anatoka nenda kwa hospitali, let them know what you've treated, let them know the current condition of the child, so that watoko hospitali wakijua mtoto wao yuko hivi na hivi, what is it that one expect kwa hospitali ingine madaktari wataongea nao, naelewa? So right now I've pushed and I've tried so hard. A referral is being written to organize na Kinyale, wacha walete hiyo referral basi, akuja outpatient, alafu akishakuja outpatient sisi tumuadmit
Sasa mmefikia wapi?
mtoto. Wana organize referral, eh? Alafu itakuwa nini, sijui kama Joy, nataka Joy akuja hapa confirm. Joy, kama uko hapa tuma nikupandishe referral.
Yeah, mwite.
Yeah, referral guys, share live to Joy.
Say,
Mtu mwenye akona namba Joy apige Joy. So ikishakuwa ready, she can go anytime from now.
wacha nimpigie.
So ambulance pia ishapatikana. Nasikia ambulance sijui wamechukua ambulance ya Red Cross, Joy ndo huyo. Ambulance ya Red Cross sijui nimeambiwa sijui ni 15,000.
Wow, that's nice. Lakini John, unajua kulikuwa na vitu.
I don't know.
Unajua mtoto, oh, amekuja. Sawa. Unajua mi nilishuku sana like kuna kitu kenye kinaendelea. Huyu mtoto angesaidika walai. Kuna maneno yalitiwa pale mabovu ya ule mtoto asisaidike. So as much as tungetegemea hiyo hosi, hata Sheila angekuwa mahali pabaya sana, na unajua sisi wenye tumeshikia katikati tungelaumiwa. So mimi nataka tu Sheila atoke hapo, we start afresh
But we also make sure ametoka huko with the right documents so that isikuwe kitu inaweza fanyika alafu turudi wasema kuna, oh, mjua anaweza kuwa janja wasipeane some documents, medical report, unaelewa?
with the right document. Joy yuko Joy, wewe unaongea na Joy unamweleza kenye unataka.
We must have a yeah, Joy ni msichana mwerevu. Joy, make sure we have a comprehensive medical report ya Sheila right from admission, unaelewa?
Yeah.
Yeah, so right from what has happened na kila kitu, na uisome, ushare na mama yake akikubali pia uliza mama yake pia kama unaweza share na you have to get consent from the mother, unaelewa? Yeah, so that pia tupatie marafiki zetu daktari waangalie, so they advise the way forward pia.
Yeah, true.
Yeah.
Hebu nieleze Joy, ehe, mmefika wapi?
So ushamaliza?
So wametupea walituandikia hiyo nini referral report na discharge. So we have both.
Medical report
So umemwonyesha Don?
Bado hajanitumia.
Ah, sijamtumia but
E, mtumie asome. Ehe, sorry, sorry.
wametuandikia hizo mbili. Actually I think that's the best kwa sababu unaona Kijabe wamesema tuingie kama outpatient. So hiyo nini
Mbona wanawapatia discharge? Hiyo wamewa discharge already. Why?
Dr. Kalande ati ndo alisema.
Is that supposed to be?
Okay, Doni, wacha nikwambie Doni, si amekuwa discharged, kuna ripoti,
Mbona waandike discharge?
Ni discharge kwa hiyo hosi.
summary report ya daktari inakuanga imeprintiwa na OC. Doctor summary discharge ni different na doctor report. Mwenye alikuwa anaangalia mtoto inakuanga doctor report na summary discharge yake sasa ya the whole report, kama manurses walikuwa wanamfanyia nini ndio apewe referral.
Discharge letter ni ile ametoka kwa hosi yao, lakini amepeana referral. Unaona, ni ile unaandikiwa like, hebu tusomee hiyo discharge letter imeandikwaje Joy?
Hebu soma hiyo discharge letter.
Don, acha tu nikutumie usome.
Mi sina simu mbili.
Imeandikwa na
Unago. No, we leta
Hata mi sina simu ingine, iko kwa WhatsApp yangu.
imeandikwa na
imeandikwa. Sasa mi sina simu mbili.
mtumie Don kwa WhatsApp aianike hapa tusome sisi wote.
Sasa wacha unless nitapiga picha na hii alafu nisome. Tuma basi, ukishatuma uniambie.
Haya, sawa.
I hope it's on page
Advisor, ulikuwa unasemaje? Ni advisor ama ni?
Advisor.
Okay, summary discharge yenye atapewa ni yenye iko na bili yote ya hospitali imechukua mpaka SHA, akiprinti unapata imewekwa mpaka bili yote ya SHA, mpaka kama alifanyiwa testi zote za lab, mpaka yenye imeonyesha. Sasa hii ya doctor discharge ndio inaonyesha kama alifanywa scan ni nini ilionyesha hiyo ya doctor. So anafaa pewe mbili, ripoti mbili, summary discharge na doctor report ya mtoto, ndio wamwandikie referral to another hospital, ile kitu anaenda kufanyiwa.
Okay, advisor. Wacha tuione, Sidoni ako nayo, wacha tutasikia vile ameiandika.
Joy umenitumia?
We, kwa hivyo hapo tulikuwa tunafanya kazi ya hamna. But kama kuna recording, wasipo comply with us tutawaanika.
Kazi ya bure.
And that is very wrong. Na sijui kwa nini wanafanya hivyo. Walikuwa na bifu na huyo mtoto. Hata si ndo maana kidonda chake kimefunguka. Ndo maana they were not doing the dressing. Hai, wacha tutaenda kuuliza huko Kijabe, what is the right way ya kudeal na hosi kama hiyo. Lazima tutafute nini kati mguu. Lazima tutafute inaitwa aje, tutafute nini? Inaitwaje ile? Tutafute inaitwaje, yani inaitwaje ile? Wosia, si wosia, kutafuta mwelekeo. Hata sio justice, yani tutafute mwelekeo wa vile watatuambia. Enigma jamani, si mnatutatiza, mbona mnajificha lakini na vile tunawapenda. Hamtaki tuombe gifts.
Sasa yes. Kuna discharge summary wameandika, wako na discharge summary. Unajua of course hizo mandating ya madaktari ni ngumu kusoma, especially kama una hiyo document. Alafu discharge summary na nini?
Na hizi
Discharge summary na patient referral form, eh?
ni net
Unanipata?
tunakupata.
Yeah, discharge summary na patient referral form.
Hakuna hiyo doctor's report. Kuna kama mtoto alifanywa CT scan yeyote, kuna mahali hiyo CT scan inasoma report daktari aliandika. Sometimes inakuanga hivyo. Medical report inakuanga mingi, zinakuanga kwa scans zenye alifanyiwa, kama kuna surgery alifanyiwa.
So can you, is it? Well, sasa now I don't know.
Inasomeka.
Nini hiyo medical report wameandika vitu chache.
Inasomeka.
Hiyo Don,
Wana name of hata isomeki vizuri, eh.
hiyo medical, hiyo nini inaitangwaje? Hiyo referral form na hiyo discharge summary, hizo ndo nilituma Kijabe. Ndo sasa wakasema
Wakakubali.
ati kama ni kukuja waende Monday. Sasa ndo tukaona huko ni mbali, si ndo tukakupigia. Ndo wakasema sasa kama ni kukuja basi wacha akuje kama outpatient.
Hiyo hospitali Choi, hiyo hospitali mnaenda ni Kichape, tuko na St Peter's Kichape Orthopedics Hospital na tuko na Kichape Mission Hospital. Ni hospitali gani kati ya hizo mbili? Kuna moja iko Blacklisted yenye SHA itumia.
Kijabe Mission Hospital. Kijabe Mission Hospital.
Okay, yeah, waende Mission Hospital.
Yeah.
Hiyo iko sawa.
Yeah. Na Mission Hospital pia wameconfirm wako na neurosurgeon mwenye pia atatendea huyo Sheila.
Hapa atasaidika cause neurosurgeon anatokanga Spinal Injury Hospital.
Oh, okay.
Hata outpatient haina shida, akienda outpatient sasa kwao.
Ah, no. Mwakio tumeorganize, eh? Hiyo ata admitiwa, anaenda outpatient angalia alafu anaadmitiwa.
Wanataka kuanza wao upya nadhani.
Yeah.
Ndio maana ameanzia outpatient.
Yeah.
So msishtuke kwa nini watu hapo kwa comment section yangu wanauliza.
Kuna mtu huko juu ameniorganizia. Yeah.
Sawa. Watu wanauliza hapa chini why outpatient wanaweza kuwajibu, anaanzia huko, wamuanzie wao wenyewe.
Yeah, hiyo story.
Yeah, si eti forward direct.
Ya Don, kitu mzuri mungefanya, si unaona condition ya mtoto. That's why niliwaambia mulipe SHA premium ya kama next year 6K muongeze. Kama amelipa one year mulipe 10 another year, ndio akienda kufanyiwa any surgery inatakikana SHA, unajua ina consider, unaambiwa lipa premium year, unapata kama kuna surgery hiyo mtoto anasaidiwa.
Oh.
Kuna kitu inakuwa kwa SHA inaitwa Edu Afya. Edu Afya, kama hii shule alisoma ilikuwa inatumika na SHA, angetoka hospitali bila kitu, but sasa akifika pale ata
Sasa nikuulize, uko job as you are speaking right now? Uko job?
Saa hii niko kazi.
Situpatie ID tuconfirmie then nini tu ona, situpatie details tuconfirmie from your system what needs to be done.
I think Niko akilipa hiyo ni sawa. System zinaonyesha amelipa, lakini mkilipa hiyo 6K from 10 tutakuwa pamoja na wewe Saturday kama utakuwa usiku.
So tuongeze another 6K.
Kama kadi yake kama wanalipa 500 lipa 6K so that akienda
Mimi nilikuwa nasema hivi advisor, nilikuwa nasema hivi, sisi wanaenda pale Kijabe, wako pale, waende waulize way forward, like what, like aulize hizo zote.
Kichape, I know hizo hospitali zote akilipa itasaidia mtoto cause mtoto ataenda picha mingi sana kuskaniwa, aambiwe hii haisimamii ama lipa miaka 2 mbele. Sina kwambia kitu ya ukweli, atafika pale ataambiwa lipa kadi yako mbele.
Kwani mmelipa SHA how long, for how long nani?
We Joy
SHA inalipwa mwaka, lakini cause mtoto anaenda process mingi, inafaa ilipwe mbele.
Mbele aje miaka
hajalipa hata
Ukilipa kadi
mingapi?
mwaka. Hao hajalipa mwaka.
SHA ukilipa mwaka moja itakusaidia sana, utakuwa unasumbuka hata miaka 2 unasahau kabisa.
Naelewa what is sasa mimi niko na premium. So how much yake ni premium? Joy.
You know, we need to confirm from akina Joy.
Advisor mute.
Joy, advisor mute.
Yeah.
Sheila ni premium.
We, SHA ya huu mtoto ni?
Shani, 4 months.
Ni gani mnalipa how much per month?
850.
Sasa hiyo tunafaa tulipe yearly mpaka sasa mwaka tumeisha, so tutalipa ya next year yote tumalize.
So hiyo ni how much sasa? Let me see.
850 times 12 ni ngapi? No, ni ya 4 months mmesema. Lazima akave hizi months zenye zimebaki plus tena next year ingine, so 12 plus alilipa 4 months.
10,200 ya one year.
Ehe. Then ongeza hizi siku zingine kwa kulipa.
So plus
Sema walilipa only 4 months.
ni how many months?
Walilipa 4 months. Hizo zimebaki ni ngapi ndo times?
So 8 months.
8 months.
So plus 10. So she needs to pay 17,000.
Yeah.
Yeah.
Na Mama Sheila muulize ako na hiyo 17,000.
Uko na hiyo pesa Mama Sheila, ako hapo?
Wacha alipe mpaka Disemba, wacha alipe mpaka Januari, alipe mwaka moja na miezi 2, bado iko sawa.
Eh.
Mwaka moja na miezi
Advisor,
Mwaka moja na miezi 2.
2 bado iko
mwaka bado mwezi mmoja. Unajua tuko Novemba.
eh?
Tuko Novemba sasa hii.
Bado mulipie kama ana pesa mulipie mpaka tuko Novemba, alipe mpaka February ama January.
But mimi na prefer ilipo yote. Kama ni hizi tuamue tutafutie 17,000 amalize. Itakuwa sawa advisor akilipa hiyo, si ni yake? Ama
Sawa, ni yake itamsaidia. Another thing Mbuki Doni, kama utakuwa umekamba ni mtoto, ukifika pale usi
Mimi siko joined anaenda.
wakiadmit. Oh, sawa, nitamwelezea kwa inbox.
Oh, mwambie tu asikie. Okay, sawa.
Ulipe mpaka mwezi wa saba, kosi ikifika mwezi wa saba tutakuwa na finance year itakuwa sasa inafungua, ngalipa mpaka mwezi wa saba.
So which means Mwakio tulipe tu 10,200 one year.
yeah. Hebu Advisor to advise vizuri.
Okay, unaona ukilipa doni si unajua tunafanya financial year mwezi wa saba,
Tunalipa.
Yeah.
mwezi wa saba. Sasa anza kuhesabu hii mwezi hawajalipa Novemba, Disemba mpaka mwezi wa ulipe mpaka mwezi wa saba.
November, December, January, February, March, April, May, June, July.
Don, wamelipa 4 months.
Those are around 10 months. Hizo ni 10 months. Advice uko kwa kelele. Hizo ni 10 months. That's why it's just, yeah.
Don, unajua wamelipa 4 months. Tuseme January, February, March, April. So anza kuhesabu from May.
Nianze kuhesabu from May next year ama this year.
This year. So unajua wamelipa only 4 months.
So nihesabu mpaka mwezi wa saba next year from May.
Sha lazima ukave mwaka mzima. Huu mwaka umeisha, lazima ukave.
May, June, July, August, September, October, November, December, January, February, March, April, May, June, July. Those are 15 months. So that is 850 times 15.
One year I.
That is 12,750. So walipe basi 12,000 for 12,750.
Na
Alipe kama ako karibu na bank, alipe kwa KCB ama National Bank, anapeana ID yake na hiyo pesa ireflect immediately. Anaenda tu na ID anamwambia analipa SHA.
Akilipa
Inachukua muda kusumbua,
na simu hizi reflect immediately.
inasumbuanga sometimes simu network.
Sasa banks sai, what time is it? Banks zimefungwa.
wacheni niwaambie kitu.
Bora nini eh?
Advisor, ngoja niwaambie. Mimi nishatumianga SHA na mimi SHA yangu nilienda nikalipa hosi. Unaona? Nilipaga hosi hapo hapo. Kwa hiyo hosi kuna pale kama inatumia SHA, watu wa SHA huwa wako hapo, wana benchi yao.
Niko na mtu wangu wa SHA ya Kijabe. It makes it easy. Yeye hata wacha msisumbuke.
Kila okay, Kichape iko na branch.
Kwenye bank
Kitu mimi ni Kichape iko na branch, Kenyatta iko na branch, but approval
Nani? Advisor. Advisor. Niko na mtu wangu wa SHA amekwanga akinisaidia Kijabe.
approval inafanyika huko.
So hiyo anaweza tusaidia?
kusaidia hata ulipe
Yeah.
Sawa.
okay, kama mnampeleka atawasaidia.
Sawa, haina noma. Mwakio, mtu mwenye anasimamia SHA Kijabe ni beshte yangu, niko na namba yake.
Bas, simple as that.
Yeah.
Au watalipia hapo hapo, watapata message hapo hapo, approval itaanza kuwork immediately.
Yeah. Yeah.
That's it.
Joy hata nitakutumia namba yake pia, ataongea na pia nikutumia namba mkifika, because hata kama yuko job anaishi tu karibu na usi, atakuja paka kutani na nyinyi.
Sawa.
Yeah. So kama ni kuwalipia Mwakio, so kama ni kuwalipia walipiwe, tu agree wa tunawalipia how many months?
Aende tu hapo kwa Sasa what to do is,
But si mamake ako na do by the way.
yes, tufanye hivi. Tufanye hivi. Mama ana do at the moment. Tunataka hiyo do wakati imebaki 10,000 ndio tuambie. Ndio sasa tuone what to do.
Joy mama nani ako wapi? Huyu mama mtoto ako wapi? Ako hapo?
Niko hapo.
Mama Sheila,
Yes.
uko na pesa?
Hiyo 12 sina sahi.
Ile 100,000 ulipeleka wapi? Because Mama Sheila, we want transparency. That is what we want. Hata sisi hatuokoti pesa mam. So tuambie balance ya uko kwa account ya Sheila ni pesa ngapi at the moment. Na Joy, you confirm.
Na kama mulilipa munitumie risiti. See, they have the receipts to them.
Exactly. Hatutaki pia sisi tukuje tuambiwe tumekula pesa. Tunataka wazi. Hata afadhali uniambie hii shilingi 2,000, 5,000 nilichukua nikanunulia watoto chakula, we will understand that. But usituambie 100,000 mami imeisha sasa hivi. Tunataka tujue ulitumiaje hiyo pesa. We want the transparency. If you want, ukitaka Sheila tumsaidie, tuweke wazi. Hiyo tu.
Time ufanye hii hesabu uwape.
Wacha nihesabu juu hiyo ndio nilikuwa nachukua hata napea caregiver. Sasa wacha nihesabu nione niko na balance ya ngapi.
Hiyo tu ndo tunataka.
Alafu munitumie risiti, Mwakio, just a minute.
Na Sheila, nikuwe na Sheila hapo.
Mwakio, munitumie risiti ile bill mulilipa hospitali. Si mulilipa bill hospitali?
Eh.
Munitumie hiyo risiti. Si mulipewa risiti? Ulipewa risiti, Mama Sheila?
Eh, niko nayo.
Eh, nani apige picha alafu anitumie. Joy, once you've sent the receipt niambie.
Sawa.
Okay.
Na Joy, tumekuweka hapo, wewe ndo macho, ndo kila kitu. Kwa kichochote kikiharibika, wewe ndo pia tutakulaumu.
Haina shida.
Haya. Then Don, sasa this is for you. Tunataka ufuatilie hiyo story ya SHA wakifika, hata si wakifika. Sasa hivi ushapata kuwa walilipa SHA miezi 4. Then ongea na huyo best yako wa SHA, mweleze, alafu yeye ataku advise vizuri what to do, right?
Sawa sawa, ina noma.
Yeah. Diana, hi. You want to come up?
Joy, ukishatuma receipt uniambie.
Hii kitu kwa nini tunaiweka wazi? Ndo Wakenya wapate kuchip in, because Wakenya wanapenda vitu za wazi. Tukianza hivi shortcut, mimi na Don tutaonekana, Don ataonekana,
Tutaonekana wewe mboka.
alafu mimi nitaonekana ninio Malindi, tuambiwe tunakula hii pesa. Hey.
Alafu since ndo mmeichukua pia anti. Since mmeichukua pia anti ndo mwanze na mguu na mguu right.
Eh?
Unajua msiende na mguu wrong hizo mavitu. Anasema tu kila kitu clear ndo mnaanza vizuri. Hiyo ni mzuri ya.
Yeah.
For me inakaa genuine case for real, yani ni genuine kabisa.
Yeah.
Mtoto asaidike bwana.
Ama mtaniona tu na Don tuko Lake Nakuru huko tuna enjoy, tunakula bata kidogo kidogo, tunaambiwa na Don tumekula hii pesa. Ah, najua Kenya nini? Na ni pesa yetu tumesave kutoka January. Ha? Ai, ah, ah. Wewe koma.
Watasema imekulwa.
Imagine, unaona wameenda kuenjoy na pesa yetu. Mtukome. Mimi na Don tuna save kutoka January to January.
Joy, ukishatuma receipt uniambie.
Tunaenda vacation. Mkituona Dubai mnaanza kuliteta. Unaona wamekula pesa ya Sheila.
Tulijuanga tu ukiona Don na Mwakio pamoja.
Waizi, waizi wawili. Oh my God. Ai, ah, ah. Lakini wewe, mi uzuri wangu mi sijali. So long as huwa najuaga niko clean. Hata mtu asijui.
Mambo mwale.
Mtu hawezi nitatiza.
Yeah, by the moment I say as long as you know what you do, what you're doing and you're okay, usijali mtu anasema nini.
Yeah. Nani Madam Shoho, hata si eti Don anapenda mchango, pesa iendi kwa Don wala kwa Mwakio, pesa inaenda kwa Mama Sheila mwenyewe direct. And that's why ile siku nataka tuanze mchango, Joy nataka kuwe hapo, so tujue tumechanga pesa ngapi. Don na timu yake wajue wamechanga ngapi, na mimi najua nimechanga pesa ngapi. Na wakati anatumia hiyo pesa anatueleza, because guys, ni pesa ya Wakenya na ni ya Sheila.
Mimi napenda mchango kusaidia watu na si receiving pesa on behalf of watu, inaenda kwao direct unless waseme Don anaendanga kuomba commission.
Oh.
Ikishafika labda Don anaendanga kuomba commission.
Yeah, if you have a platform to help people, why not?
Kama nilituma 15,000 ya Sheila publicly na nikaenda nikadeliver hiyo pesa, sikupewa hata chini ya maji, nilipewa publicly kwa platform na nikatumia mama Sheila nikaonyesha message ndo hii.
Yeah, true.
Yeah, receipt ya wanangoja, hamjatuma receipt.
Wako chai. Wacha waziangalie.
Because I gave them me so walipata 100K na pia mi nikampea 15K, yeah? Sasa hata hiyo 15K ndo nilimwambia msaidie kulipa huyo nani, hiyo anaitwa nani huyo
Alafu caregiver.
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 Lakini pia unaona kitu kimoja ni kwamba, do you know that ako na ile family na kuna watoto wadogo na hana pesa ingine tena. That's why I told them they can buy food using that money too.
Oh.
Don, sasa hakuna vile utakuwa na pesa kwa account na watoto wanalala njaa na huyu mama mwenyewe unamwona eti anajiweza na kuna watoto wadogo.
But then, nasikia akuna watoto wangapi? Saba ama sita?
Imagine. Hata sisi tutakuwa kweli tunamkazia tukimwambia eti asitumie hiyo pesa kununua chakula. Na yeye mwenyewe ndio huyo amepoteza bwana, ani bado ameshato hata afanye kazi yote kwa sababu sasa mpaka angalie Sheila. Unajua kama angekuwa Sheila kwa sasa angekuwa anaenda kifua akiweka chakula kwa watoto wake. Tumsaidie ni mama.
By the way, that's true. Nini hapa baridi chape chape kidogo.
Bora tu tumpatie mwelekeo, sie tunakula nyama kidogo. Tunakula nyama Monday, Wednesday na Saturday ama Sunday. Ama Sunday ukanunua mbosho ukapika chapati. Siku zingine kula mboga. Misheveve, si eti tumkazie sana, ni mama na familia. Unaona?
Yeah.
Bora tu sasa kitu atakuwa yuwafanya ni kwamba kama like sijui kama mnaonaje kwa nyinyi wapenzi wa Don na wangu hapa. Don, nawe pia unipatie ushauri, like kama kwa mfano akimainazia chakula anafaa iweke kwa hesabu, right? Ama
Yeah, very true. But mimi hiyo time kuna ule hata nani alimuadvise vizuri huyo HR wa kina Baba Sheila, eh?
hivyo ndo naona iko hivyo.
Alipata advice vizuri hiyo time tulikuwa naye, but right now inafaa sasa ajue yuko peke yake, asikue extravagant sana, unaona, na pia kuna mtoto mgonjwa, sasa aone venye anapima pesa na anatumia pesa because nobody now will be coming through for her, na pia aone venye anaweza jituma.
True. Na nyinyi watu wa comment section simunijibu hilo swala mnalionaje?
Joy na kungoja yao ama ametumwa, acha niangalie.
Mi naona tu akwe nani, akwe tu vile Dona amesema ajifinye kidogo because yeye unajua sahii kama sahii anti anajijua kuna mtoto mgonjwa, ajifinye tu kidogo, alafu kama akikuwa amezidiwa na akitumia hata ile ya hospital, akienda akitumia akuje tu akue tu nani ile anti, unajua ile akue accountable, akifanya kitu aseme maana by the way anti na Mwakio nilitumia 10,000 hapa, nilitumia 2,000 hapa,
Nimekutumia.
Mwakio,
Acha tufanye hivi.
itakuwa easy, si ndio?
Paulina, yes,
ndio hii bill yenye alilipa, wacha nionyeshe, ndio hii bill yenye alilipa, flip camera.
yes, time sawa.
Ah, ndio hii hapa.
Huyu nani Paulina amesema,
Unaona Mwakio?
oh yeah, it's a lot. 54 54K.
54,630. Huyo mama ametumia pesa.
Alafu Don,
That's a lot. Na kuna caregiver.
kwa hiyo ongeza caregiver amelipwa 15,500 mpaka jana.
Baadaye tumsaidie huyo ametumia pesa Mwakio.
Tufanyie hesabu girl, tuambie.
Ametumia pesa ngapi?
Ametumia.
50. Hii ni 50. Hii ni tuseme tu, what do we say?
John, hatuwezi fanya eti tu mchango ya nini peke yake basi ya ati ya SHA.
So tuse yambi
Wewe nenda umobilize watu wako, useme ni lini utafanya mchango na mimi ni mobilize watu wangu kumpatie in bulk money, like si eti 17,000.
Sawa.
Tukisema mimi nimpatie 200.
10,000. Nakumbuka kuna ambulance, kuna ambulance pia.
Tufanye hivi, Don, wewe uchange
Amebaki, anaweza kuwa amebaki na kama 30K kama hajatumia matumizi ya nyumbani.
200 kwa timu yako, mimi nichange 200, ama mimi nichange 250 na wewe 250, tumpatie 500. Could it be better?
Sasa mtoto aende Kijabe lini?
Immediately, hata leo. How much?
Wametuambia leo ama kesho.
Immediately. Sasa si tuanze kumchangia kuwe na pesa ya ambulance na ya hiyo ya SHA. Hatuwezi kosa, hatuwezi kosa. Right now we cannot even miss 30,000 or
Lakini tuweke target na wewe 250 250, right? Hata kama itachukuaga 3 days, bora ifike.
haina shida, mimi nitapusha. Haina shida. Haina shida, nitapush. I'll commit myself ni push.
Team Yellow tukubaliane 250 kwangu, 250 kwa Don, hiyo 500,000 itamsukuma vizuri, hatutasikia kelele eti oh, sijui pesa nini pesa nini.
Yeah.
Team Yellow niandikeni hapo, mnasemaje? I know you can make it.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.